Maintain na katika kila nafasi ambayo tumeweza kuipata basi tumeweza kuitumia na ndio maana tumeweza kupata matokeo mazuri.
Mechi ilikuwa vipi? Pengine nje ya uwanja ilikuwa ina tension. Je, mlicheza dakika 90 mliamua?
Hapana, haikuwa na tension kubwa. Sisi tulifocus katika mchezo na tuliangalia mchezo na una mahitaji gani ili kuweza kupata matokeo, na kikubwa kile ambacho tumeweza kukitengeneza katika uwanja wa mazoezi basi ndio tumekifanya katika mchezo, tumeweza kupata matokeo. Lakini kwa dakika za mwanzo mechi ilikuwa tight kidogo, lakini tuliweza kuvumilia na kuweza kuwapush na ndio maana tumeweza kupata matokeo.
DICKSON JOB, ikiwa ni mechi ya mwisho mwaka 2024, msimu mpaka hivi sasa nafasi mliopo ilikuwa ngumu kiasi gani kufikia nafasi hiyo?
Ni ngumu kwa sababu kila timu iko bora na kila timu inapambana kufanya vizuri, lakini tunachoshukuru tumeweza kumaliza salama leo katika mchezo huu na kupata matokeo. Kwa hiyo kilichokuwepo sasa tuna focus kwenye mechi za kimataifa na tutaporudi katika raundi ya pili basi tunaamini tutafanya vizuri na tutapushi kuweza kurudi katika nafasi yetu.
Musa Achia twende kwao imewapa mabao 5. Ni furaha kiasi gani kwenu kama wachezaji?
Uzuri ni kila mchezaji yuko tayari sasa hivi katika kila mchezo, na slogan ya mwalimu ambayo ameileta na mazoezi ambayo anatupa ndio anafanya sisi tunakuwa na performance nzuri katika kiwanja cha mechi. Kwa hiyo kila mchezaji anajitahidi kuweza kutoa 100% ili kuweza kuifanya timu iweze kufanya vizuri.
Safu ya ulinzi najivunia kutoruhusu bao kwenye mchezo.
Ya, ni nzuri kwa sababu inakuwa inaongeza credit kwetu sisi, na tunapokuwa tunalinda vizuri basi ina maana tunakuwa na asilimia nyingi za kupata matokeo mazuri, kwa sababu tunaamini katika mchezo husika basi lazima tutatengeneza nafasi. Kwa hiyo wao wakiweza kuzitumia na sisi tukiweza kudefense vizuri tunaweza kupata matokeo mazuri.
Wakapumzike jamani.
Asante sana.